Tunaye diwani anaitwa Kapala Chakupewa Makelele. Wakati marehemu Moringe Sokoine bado yupo na wakati katiba inaanza serikali za mitaa mwaka 1984, wakati mfumo unaanza, mheshimiwa diwani anaitwa Makelele bado yupo mpaka leo. Tumpigie makofi na vigelegele. Hajawahi kushindwa uchaguzi na wakati mwingine anapita bila kupingwa. Yaani mimi ningekuwa mtu wa namna hiyo, si unamwambieje Mungu? Unamwambia tu Mungu basi asante kuniumba nilivyo. Kwa kweli sisi Songwe, naweza nikasema kwa nchi nzima, unaweza kukuta labda madiwani wa namna hiyo wako watatu tu au hawapo kabisa. Amebaki huyo mzee. Naomba niwape kazi waandishi wa habari, mkagugo Karurunga, TBC, ITV, nendeni mkagugo muone Tanzania nzima, bara na visiwani. Mkimkuta diwani aliyeanza udiwani mwaka 84, wakati mimi niko darasa la pili, ndiyo wakati mimi niko darasa la pili Rukwa shule ya msingi Udinde, Makelele alikuwa ni diwani hapa na leo bado yupo na ni diwani. Mpigeni makofi na vigelegele.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na Mheshimiwa Mrajisi Bangu ametoa ghala hapa sio kwa kupendelea. Hata Mheshimiwa Waziri Aweso alipokuja mwezi wa 7 jimbo la Songwe, alimzawadia mzee Makelele kisima kimoja cha maji tuchimbe kule Lumwaha. Mimi muongo jamani? Na serikali italeta hela, tutachimba kisima kimoja kule Lumwaha. Na mwenyekiti wa CCM najua unanisikiliza, mimi ndio mwananchi, ndio nawaombea wananchi hivyo, ndio inatoka hivyo. Mkiona inafaa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa halmashauri upo hapa, baba yetu unayegawaga vijiji na vitongoji, ukiona inafaa, huyu mzee tunamwenzi vipi? Mzee huyu, huyu mzee huyu ambaye ni diwani toka wakati wa Nyerere, wakati wa Mwinyi ule, Nyerere Mwinyi, Nyerere, Mwinyi ameanza 85 eti ndio. Huyu ni diwani toka Nyerere yupo nene mwe. Amefanya kazi na Nyerere, amefanya kazi na Mwinyi, amefanya hivi. Yuko wapi Makelele?
Kuzungumza hapa iwe ni mfano kwa watumishi na viongozi wengine kuwatumikia wananchi kwa uaminifu na weledi wa hali ya juu.
Ndiyo baba, ndiyo baba, ndiyo baba,
Maisha nayo, ana ng'ombe, ana mashamba mazuri na nini.
ndiyo, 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 very good, ndiyo,
Tunachotaka kufanya, na wewe ndio mbunge, tunataka kata hii tuigawanye, tupate kata mbili. Makelele tumwache aendelee kuwa diwani, ili zawadi ya mwisho akifa tumzike kwa heshima ya chama na serikali.
ndiyo. Akiwa diwani na bendera ya taifa inang'aa, ndiyo.
Yes.
No. Katika kata kubwa za jimbo langu la Songwe nina kata ambayo ina vijiji vinne, ni Magamba na Mkwajuni. Magamba na Mkwajuni. Yani hata wakisema leo Songwe inagawa kata moja, Lumwaha kule naweka kata kule juu kule, Lumwaha anasonga mbele kata, alafu Songa mbele nana na Naliongo inakuwa kata, alafu Magamba na Kambarage mnakuwa nini? Kata. Makelele atachagua aende Lumwaha au abaki hapa hapa, mtachaguaga wenyewe, ila lazima apate kata, hata kwa kupita bila kupingwa. CCM oye! Sasa mnampa mzee heshima hiyo ili aje afe, mnamzika na kwa bendera, alafu tena mtamwekea mpinzani. Mnasema tu mzee wewe walaya. Hakuna mwana CCM atakayechukua fomu hapa, imeisha hiyo. Hata mkuu wa wilaya hii Tunda alikuwa hajui kwamba tuna diwani wa kutoka mwaka 84. Yaani ukienda mkoa wa Songwe, Mbeya, Iringa hakuna. Nimesema waandishi habari mkagugo muone kama mtapata. Huyu mzee naomba nipige naye picha na mimi nipate maokoto ya bahati hayo. Hii ni bahati kubwa ehe. Huyu mzee amekuwa ni diwani toka mwaka 84, toka mfumo wa madiwani unaanzishwa. Na CV yake nyingine ni kwamba baada ya kuwa diwani muda mrefu tumempa vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kabla ya mzee yule pale. Alikuwa ndio mwenyekiti wa chama, lakini vile vile alikuwa ni makamu mwenyekiti wa halmashauri tukiwa wilaya ya Chunya, baadaye akawa tena mwenyekiti wa halmashauri wa wilaya hii. Kwa hiyo sasa hivi tumesema mzee astaafu. Na nashukuru Mungu mwenyekiti wetu wa halmashauri ana busara sana. Amempa ujumbe wa kamati ya fedha, wanaita permanent, eh?
Amempa upermanent wa mjumbe kamati ya fedha ili awe mshauri kwenye wilaya pale. Kwa hiyo saizi mzee huyu ndio mshauri wa kugawa hela kwamba hizi ziende Totowe, hizi ziende Udinde. Huyu mzee ndiye anayetushauri. Kwa hiyo mambo ya halmashauri hayaharibiki. Hata mkurugenzi na mimi tukigombana anatuita anatupatanisha. Mkurugenzi na mkuu wa wilaya akigombana wanawaita anapatanisha. Mwenyekiti wa halmashauri na mkuu. Kwa hiyo huyu baba ni mpatanishi, ni mzee wetu, ni hazina ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Tumpigie makofi. Sasa isha sana sisi wengine tumeingia ubunge kupitia mgongo wake akiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya na ametulea, na mimi nilishawatamkia huyu ndio baba yangu mlezi wa kisiasa CCM oye. Kwa hiyo mzee mwenyekiti wa halmashauri amesema wewe utakufa kwa bendera, tutakuzika tukiwa na bendera ya taifa kwamba huyu ni diwani. Kwa hiyo wewe utaendelea kuwa diwani tutakapochagua kata ya Magamba au kata ya Lumwaha kule. Mzee wewe usichoke, utaendelea kuwa diwani baba. Asante sana.